J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza sana, Saadun katoka kucheza jana Dar es Salaam Derby na leo tena mwalimu kampanga. Hii kwako wewe mara baada ya kumwona Saaduni, tuna uhaba wa wachezaji kiasi hicho?
Ni mambo ya ufundi. Kwa hiyo lazima tufike mahala tuheshimu watu ambao walikabidhiwa katika jambo la ufundi. Mwalimu yeye ndo amekabidhiwa, Bakari Shime. Yeye ndo anajua nani acheze nani asicheze. Tanzania tuna wachezaji wengi, mwalimu ameona umuhimu wake, amemuita kwenye timu. Mimi kwangu no comment.
Pengine kwa vijana hao na kiwango chao ulichokiona kuna ile nchi ya ahadi ya vijana kuperform kwa asilimia kubwa kuwa kama zao kwa baadaye, unaliona hilo?
Nimesema kwamba sisi ndio tunashiriki katika mashindano 20 itakayokwenda kushindana 27 katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo nimesema ni vijana ambao wanatengenezwa kuona namna ambavyo wanakaa kwa pamoja muda mrefu ili kuona 2027 wanakwenda kwenye mashindano ya AFCON. Kwangu kikubwa tuendelee kwa support vijana. Mimi kuna jambo kubwa
Fitness muda mrefu.
ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuitwa katika timu ya taifa ni jambo jema, ni jambo zuri. Na umeona namna ambavyo muda mwingi alivyokuwa na vijana. Anasawazisha vijana kwa sababu unajua ukiachia mwalimu Bakari Shime nje ya uwanja, lakini ndani ya Aishi Manula kuna jambo alikuwa anaongeza kwa wachezaji vijana wadogo wale. Leo ukiangalia timu ya taifa Sudani, 90% wametoka katika timu majanti wawili. Maana yake unazungumzia Al Ahly, unajua unaona vizuri, unazungumzia na Al Hilal. Nafikiri nyinyi mmeona tumecheza na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini 75% wa wachezaji wetu walioitwa katika national team ni wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye timu zao. Lakini nini maana yake? Maana yake kwamba tunatengeneza timu ya taifa ya baadaye zaidi.
Kiwango cha Lawi leo nyinyi mnakizungumziaje wana Taifa Stars?
Amecheza vizuri, ni beki chipkizi ambaye tunamtegemea kwamba atakuja kufanya makubwa katika mpira wetu. Kikubwa tuendelee kumsupport na tuendelee kumpa moyo tu.
Tuzungumzie kadi nyekundu Kisugu. Unaizungumziaje leo?
Mpira brother, ukikaa ndani lazima kuna temper. Kuna muda mwingine sisi tunaangalia mpira kule ambako watu wanafanyaje wanapocheza, lakini huwezi kuangalia mtu na mtu ambaye walipo. Nyinyi mmeona kitendo ambacho kilichofanyika kile, kulikuwa mpira nini? Hakuna. Kwa hiyo mpira, damu inapokwenda kuchemka, kuna muda mwingine unalazimika kufanya maamuzi ambayo hutarajia kufanyaje kuyafanya. This is football.
Lakini binafsi yako Kisugu, nataka kusikia maoni yako. Kulikuwa kuna lazima kupanga Saaduni ambaye jana alikuwa na mchezo.
Nimeshajibu hilo mwandishi, nimeshajibu hilo. Kazi ya mwalimu Bakari Shime ni mwalimu mtaalamu, mwalimu kakabidhiwa timu ya taifa. Kwa hiyo ndio maamuzi nani atoke, nani aingie. Na naamini kwamba siku zote timu ya taifa sio timu ya mtu na wachezaji wote. Unaweza kumuona Alhamisi ya kuitwa, lakini Ijumaa akaitwa, Jumamosi akaondolewa. Mimi nafikiri kwangu hakuna tatizo, ni jukumu la walimu, tuachie walimu waendelee kufanya kazi yao.
Kuelekea katika michuano hii sasa, pengine labda ni nafasi ya vijana kuaminiwa, kupewa nafasi kuonesha kile uwezo walichokuwa nacho.
Mimi nafikiri vijana wanaaminiwa, na ndio maana umeona leo timu yetu 99% ni vijana. Kwa hiyo vijana wataendelea kuaminiwa, nafikiri kwamba watakuwa katika standard nzuri na watakuja kukifanyia kazi taifa letu bila shaka yote.
Neno lako moja kwa wadau wa soka.
Kubwa niwaambie tu wa Tanzania wasife moyo, waendelee kuja kuipa support timu yetu ya taifa ya Tanzania. Nafikiri wameona vijana wadogo, vijana ambao wanatengenezwa. Mimi nafikiri baadaye tutakuwa na timu ya taifa bora kabisa. Kwa hiyo kubwa naombe sana wa Tanzania, najua matokeo ya mpira yanaumiza.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.